Kwa jina naitwa Engineer Mathias Pancras, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Songea. RUWASA wilaya ya Songea tunatekeleza miradi katika halmashauri za Madaba na Songea vijijini. Hadi sasa hivi tumefikia asilimia 71.6 ya utekelezaji kwa maana ya Songea, Songea vijijini na Madaba. Wilaya ya Songea tuna vijiji 78. Songea vijijini vijiji 56, lakini Madaba vijiji 22. Hadi sasa hivi tumebakiza vijiji 22 kwa Songea vijijini kufikiwa na huduma ya maji kwa maana ya maji ya bomba. Lakini kuna baadhi ya vijiji tayari vinatumia visima vya hand pump. Kwa maana ya miradi mikubwa bado vijiji 22, na kati ya vijiji 22 vijiji vinne tayari vina miradi ambavyo vitapunguza idadi ya vijiji ambavyo havina maji ya bomba. Lakini kwa halmashauri ya Madaba bado tuna vijiji 7 ambavyo havijafikiwa na huduma ya maji ya bomba. Kati ya vijiji 7 bado vijiji viwili ambavyo utekelezaji wa miradi havijaanza. Vijiji vingine vitano tayari vina miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Kwa mwaka wa 22/23 tulikuwa tunatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 11.4 katika halmashauri zote mbili. Miradi hiyo ilikuwa ni miradi 7. Kati ya miradi ambayo ilikuwa inatekelezwa, miradi miwili tayari inatoa huduma ya maji ambayo itapunguza au itaongeza kasi ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa maana ya halmashauri ya Madaba na Songea. Bajeti iliyotengwa kwenye mwaka wa fedha 2022/23 ilikuwa ni bilioni 3.8, lakini hadi kufikia Juni tulikuwa tumeshapokea kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Na mwaka huu wa fedha tunaendelea na utekelezaji wa miradi mipya yenye thamani ya shilingi bilioni 7, bilioni 7.6. Hayo ni makadirio kabla ya mikataba yake kuanza. Kwanza nipende kushukuru uongozi wa wilaya ya Songea, shukuru mkuu wa wilaya ya Songea, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri ambao tunashirikiana nazo katika utekelezaji wa miradi. Tumekuwa tukishirikiana hasa kwa wananchi kuelimisha jinsi ya utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuifanya miradi yetu iwe endelevu. Mimi nawahimiza wananchi tuendelee na ushirikiano huu ambao tuko nao sasa hivi, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili tuwe na miradi ambayo iko endelevu.